Hivi ukiwa umepotea utahangaika kutafuta aliyepotea? Kama husikii shauku ya kutamani watu wengine waokolewe, yaani kama utafuti waliopotea, wewe mwenyewe unahitajika kutafutwa, maana umepotea. Mshike mwenzako mkono, mwambie kama utafuti mtu aliyepotea dhambini, wewe mwenyewe unatakiwa utafutwe, maana umepotea. Wangapi wako tayari kuwatafuta waliopotea? Haleluya! Na tutawatafuta waliopotea na kuwapata kwa gharama. Tena Yohana anasema nasi tumelijua pendo alilo nalo Mungu kwetu, ya kwamba Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu tuokolewe. Basi imetupasa sisi nasi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yaani zumuni la Yesu Kristo kufa msalabani ni ili wewe uokolewe, moja. Na zumuni la Yesu Kristo kukuokoa ni ili uweze kufanyika mwokozi kwa mtu mwingine, kwa kuyatoa maisha yako, kutoa pesa zako, kutoa muda wako kwenye maombi, ili mtu mwingine naye aokolewe. Haleluya! Sikiliza nikueleze ukweli. Yaani wewe mpaka unasema umeokoka, kuna mtu alitaabika, kuna mtu alijinyima kula, kuna mtu aliacha chakula akafunga, akalia, akaomboleza, akafunga, akakesha. Mwisho unajikuta unasikia moyoni nataka kuokoka. Kama kuna mtu alisababisha wewe kuokolewa kwa kujitoa kwa ajili yako, wewe nawe unapaswa kujitoa ili mwingine aokolewe. Na huo ndio mnyororo wa wokovu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Sikiliza, maandiko yanasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Nijapotoa mali zangu na kuwapa maskini, kama sina upendo mimi si kitu. Sasa unajiuliza upendo ni kitu gani? Hivi ushawahi kujiuliza upendo ni nini? Kama mtu anaweza kuwalisha maskini kijiji kizima, hivi hana upendo? Sikiliza, kuna tofauti ya upendo na ukarimu. Kuna kitu kinaitwa charity, au kuna kitu kinaitwa love of God, agape love, upendo wa Mungu. Ukarimu ni ule moyo wa kukirimu watu kwa kuwapa vitu. Lakini sikiliza, upendo ndio huu. Wangapi wanatamani kuelewa upendo wa Mungu? Maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huu ndio upendo. Natoa kwa lengo la mtu kuokolewa. Tofauti na ukarimu. Unaweza ukawakarimu watu vitu, wakala, wakavaa, wakaishi, ukawapa nyumba, lakini mwisho wa siku pamoja na vitu vyote ulivyotoa wakaenda jehanamu ya moto. Mungu kwa kuupenda ulimwengu alitoa cha thamani kwa lengo la watu kuokolewa. Manake upendo ni kile unachotoa ili watu waokolewe. Kile unachotoa ili watu wasife na njaa, ili wasitembee uchi, huo ni ukarimu, ni charity, matendo ya huruma, matendo ya wema. Lakini si kila tendo jema linaweza kumpeleka mtu mbinguni, isipokuwa mtu anayetoa kwa upendo wa Mungu. Ule upendo ndio unaosababisha mtu kuokolewa. Na Yohana sasa anatoa definition ya upendo, kwamba tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu, ya kwamba Yesu Kristo Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu tuokolewe. Basi imetupasa sisi nasi kujitoa, kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu wengine. Kila wakati unapotoa kitu ili mtu mwingine afikiwe na wokovu, kilichokusukuma sio charity, ni upendo wa Mungu. Piga kelele, sema amen, haleluya. Kwa sababu hata majambazi wenye roho mbaya huwa wanapeleka vyakula kwa watoto yatima. Hata mafisadi wakiiba huko wanaenda kujifunika kwa kutoa misaada kwa yatima na maskini. Huo sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni kutoa ili watu waokolewe, ili watu wafunguliwe, ili watu wasiingie kwenye hukumu ya milele. Elewa, kama ndani yako hauoni umuhimu wa watu kuokolewa na kuiepuka hukumu ya jehanamu, elewa ndani yako upendo wa Mungu umekufa. Yaani, kama ndani ya moyo wako hauoni umuhimu wa watu kuokolewa na kuepuka hukumu ya jehanamu, elewa kabisa ndani ya moyo wako upendo wa Mungu umekufa. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni kile kinachotusukuma kutoa ili watu wengine waokolewe. Huo ndio upendo wa Mungu. Kama kweli tunaona Mungu ametufanyia ukarimu wa kupita kiasi, hakuna tunachoweza kutoa kuonyesha upendo wetu kwake au shukrani zetu kwake isipokuwa kupokea kikombe cha wokovu na kuanza kupeperusha bendera ya Injili. Kama unanielewa piga kelele, sema amen.